Leo katika eneo hili tumekuta kuna uchimbaji ambao unaendelea ambao kwa kweli haujafuata taratibu na una changamoto nyingi sana, ikiwemo taarifa mbalimbali ambao walipaswa kuziwasilisha na hazijawasilishwa. Lakini pia tumewakuta wageni kinyume na sheria inavyoelekeza katika leseni hii, na hivyo nimetoa maelekezo ya kwamba kuanzia leo nasimamisha shughuli za uchimbaji katika mto huu, na nimeelekeza pia ofisi ya RMO kuhakikisha kwamba wanasimamia shughuli zote zisimame hapa, sababu kwa mujibu wa sheria ya madini dhamana ya leseni ya madini ipo chini ya Wizara ya Madini. Lakini pia kama ulivyoomba Mheshimiwa Mbunge, nitawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Masuala ya Mazingira ili tutengeneze kauli moja ya serikali katika eneo hili, na hasa kupitia wenzetu wa NEMC, kwa sababu tumeona maji ya mto yamechepushwa, na niliwaomba wanipatie ridhaa ya kuwasilishia kwangu mpango wa usimamizi wa mazingira ambao haupo. Lakini pia kibali cha NEMC msimamizi amesema hana, labda kipo sehemu nyingine, lakini hapa hana. Kwa hayo yote yamepelekea kuamini kwamba shughuli ambazo zinafanyika hapa hazifuati utaratibu, na hivyo nimesimamisha rasmi shughuli ya uchimbaji katika mto Mtisi. Kanuni ya msaada wa kiufundi imetafsiri neno msaada wa kiufundi kuwa ni uchimbaji au uchakataji wa kutumia mitambo ambayo katika hali ya kawaida mchimbaji mdogo asingeweza kupata kwa urahisi. Ukiangalia katika eneo hili, baada ya kupita na kuangalia, mimi nimepita maeneo mengi, lakini hapa nataka nikiri kwa maana ya ile technical support, unaona kilichopo hapa kinafanana na msaada huo wa kiufundi. Mitambo niliyoiona hapa na kitu ambacho nakiona hapa kwenye hii shaft, na hii ndo nataka kuiona kote Tanzania yote. Haturuhusu mgeni kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini alafu akafanya kazi kama ambavyo Mtanzania anafanya. Wengine wanashika mpaka moko. Hii haiwezi kuwa technical support. Huu sasa, kwa mujibu wa tafsiri, huu ni msaada wa kiufundi, isipokuwa mna changamoto zenu chache ambazo nimesema mtaziwasilisha kwangu, hasa ule mpango wa utafiti ambao mmeuandika kwenye huu mkataba. Inawezekana leo hamna, nimewashtukiza au wataalamu wenu hapa hawapo, lakini mniletee mpango wa kufanya utafiti wa kuongeza mashapo ya uzalishaji ndani ya leseni hii. Lakini vinginevyo, kwa maana ya kama mitambo na kile ambacho nimekuta hapa, hichi kinafanana na msaada wa kiufundi. La pili, Watanzania mnaoingia katika msaada wa kiufundi, acheni kupita shortcut. Tafuteni wataalamu wawasaidie. Kanuni tumeitoa sisi serikali, ipo pale inaeleza wajibu wa mwekezaji na wajibu wa mwenye leseni. Ninyi mnaona gharama kubwa sana kumtafuta wakili au mwanasheria wowote awasaidie katika kuandika huo mkataba. Mnaona gharama kubwa sana, lakini matokeo yake ndo haya. Naongea na Bakari hapa, hajui haki zake za kwenye mkataba. Bakari huyu mwenye leseni hajui haki zake za kwenye mkataba, wala hata hajui mwekezaji anatakiwa afanye nini. Mimi ndo namfumbua macho hapa kwamba kwa mujibu wa mkataba huu wa kiufundi uliosainiwa, mwekezaji anapaswa kuongeza maeneo mengine ya kufanya utafiti ambayo atatuletea tu plani yake ya namna ya kufanya.